Kukutaarifu. Kizaazaa kilizuka katika mahakama ya Kitui baada ya mlalamishi mmoja kujitokeza akiwa amevalia mavazi ya gunia akilalamikia kucheleweshwa kwa uamuzi wa kesi yake. Kilonzi Muthami, mkazi wa Kitui Kusini, alifika mahakamani akitarajia uamuzi wa kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya miaka 10 lakini bado haijaamuliwa. Kilonzo analalamikia kukosa haki baada ya kutia saini kandarasi na kampuni ya Tana Athi na kukosa malipo kama walivyokubaliana. Kesi hiyo imekuwa mahakamani kwa muda mrefu na malalamiko ya kucheleweshwa kwa uamuzi yanazidi kuibua maswali kuhusu kasi ya utoaji wa haki.
Because we have been following up a judgment which has been postponed very many times, 12 times since July last year. Every time we come, even this morning, when we appeared in court, we were told to come back in the afternoon. It is still not ready. It has been postponed. Delivery of that judgment has been postponed 12 times. This is a case where we worked for Tana Water Service Board in the year 2010. And in the year 2016, since they had not completed payment, we decided to approach court for justice. In seeking justice for 10 years along the corridors of the court in Kitui. So we have been coming to the High Court since 2023 for a determination for justice to be delivered to our company.
Wadau wa